Shangilia Yesu kwa vigelegele.
Hongera sana Edwin Nsyani. Leo tunasimama kushuhudia ushindi ambao umeandikwa mbinguni kabla haujadhihirika duniani. Safari yako ya elimu haikuwa ya mwili tu, imekuwa safari ya kiroho, safari ya neema, safari ya mkono wa Bwana Yesu Kristo kukutendea mema. Biblia inasema aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza. Na leo tunaona ahadi hii ikitimia hadharani. Kile Bwana Yesu alikuwazia amekikamilisha kwa wakati wake.
Edwin, kwa hatua hii kubwa ya kuhitimu Masters of Business Administration, MBA Finance, umeandika ushuhuda mpya kwa maisha yako. Imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Neema hiyo ndiyo imekufikisha hapa na ndiyo itakao kufungulia milango ya fursa zisizo na kikomo. Maandiko pia yanasema, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Hivyo popote utakapokanyaga kwa elimu hii mpya, kazi, biashara, uongozi, baraka ziende mbele yako na nyuma yako.
Edwin, katika hatua hii mpya ya maisha, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Utakuwa kiongozi mwenye maono, mfanyabiashara mwenye hekima na mshauri mwenye busara, kwa sababu hekima yako haitatoka kwa dunia pekee, bali kwa Mungu. Na mwisho tunakukabidhi kwa neno hili, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nguvu hii ndiyo itakayokufanya usimame juu ya milima ambao wengine huogopa kupanda. Hongera sana Edwin Nsyani.
Mungu akuinue zaidi na akufanye ushuhuda wa kizazi chako. Safari yako imebarikiwa, safari yako imefunguliwa, safari yako ni ya utukufu hadi utukufu. Hongera na Bwana Yesu Kristo akuongoze.
Kutoka Shule Kuu ya Biashara, degree ya umahiri wa uongozi wa biashara, yaani Master of Business Administration.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku master degree za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hao wote mliohudhurishwa, hongereni sana.
Umetenda Baba, umetenda Baba. Nimeomba sana kwa siri, machozi mengi sirini, leo umekuja hadharani, umenijibu kwa ujasiri. Nililia sana sirini, nikiwa mimi na wewe peke yetu. Leo umekuja hadharani, umenijibu kwa ujasiri. Siwezi kusimulia this far. This is all for you. Siwezi kueleza. Mungu wangu, Mungu wangu, nimerudi kushukuru.
Things for me. Bwana, you have done great things for me. Bwana, you have done good things for me. Oh, Bwana, you have done great things for me. Ngiyabonga Jesu, ubuhle bakho Baba ukhululile. Ngiyabonga Jesu, ubuhle bakho Baba. Yeah. Ngiyabonga Jesu, yeah. Baba. Ngiyabonga Jesu, ubuhle bakho Baba. Wenzile. Ngiyabonga Jesu, ngiyabonga Jesu, wenzile okuhle. Ngiyabonga Jesu, ngiyabonga, wenzile okuhle. Kisho, take it.
Wako wapi vigelegele? Hallelujah, hallelujah. Asante sana DJ. Tunamshukuru Mungu sana. Ndagafijo Yesu kulupi lwako Baba uombile isisya. Ule tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nsyani. Nami naomba nimkaribishe kwa haraka haraka, atatambulisha watu ambao wamefika hapa, lakini pia na neno ambalo tutakuwa nalo, na baada hapo nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Daktari, atamshukuru Mungu kwa ajili yake na kuombea watu wote ambao wanamwamini Mungu kwa ajili ya career breakthrough ama kuendelea zaidi kwenye masomo yao. Na tunamwamini Mungu wa upako huko hapa, na tayari atmosphere imeshabadilika. Kipunguni imetembelewa na Bwana. Hallelujah. Amen. So karibu sana kwa haraka haraka.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mwana-kondoo ameshinda. Amen. Naomba nimsimamishe anko wangu kutoka Mbande, anko Kapungu. Naomba usimame. Amen. Asante sana. Nimsimamishe pia mama mdogo wangu, mama mdogo pamoja na babu. Na babu yangu yuko hapo. Huyo ni babu anafuatana na babu mzaa mama yangu wanafuatana. Amen. Asante sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Apostle Isaac, naomba usimame Apostle. Mungu akubariki sana sana. Mtumishi wa Mungu Geoffrey Seme na mke wako, naomba usimame. Lakini wewe ni grand ibada. Na mtu mwingine, shangazi yangu, naomba usimame. Mungu akubariki sana, asante kwa kuja. Lakini kuna wadogo wa mke wangu, mtumishi wa Mungu Mpoki na Tuse. Tuse sijui naona yuko kule kwenye. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Nafikiri wote wametimia. Tunatambua uwepo wa kila mtu hata kama hatujakutaja, lakini tunatambua uwepo wako. Asante sana. Asante sana watumishi wa Mungu, ndugu, jamaa na marafiki na majirani. Ninawashukuru sana na kuwakaribisha nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwa Nsyani na familia yake. Karibuni sana. Amen. Familia yangu, Ernest yuko hapa. Naomba na Ephraim na Esther, naomba mje hapa pia. Amen. Mimi na mke wangu tumefanikiwa kupata watoto hawa watatu. Amen. Huyu first born anaitwa Ernest, Ametoka kumaliza form 4 wiki iliyopita. Na amekuja kushuhudia graduation ya baba yake, na ni jambo la kiroho kabisa. Na Ephraim anamaliza darasa la 4, anaingia darasa la 5, si ndio? Au unaingia darasa la 6? Sasa unalipa tu ada lakini sijui darasa mtoto. Anaingia darasa la 6, huyo ni Ephraim. Alafu Esther anaingia darasa ngapi? Anaingia darasa la 3. Esther anaingia darasa la 3. Kwa hiyo Mungu ametubariki na hawa watoto, lakini tuna imani ya kuwa na kabila kama Israel, kuwa na kabila 12, na hawa ndio Mungu ametupa kwa sasa. Muendelee kutuombea ili Mungu atuongeze zaidi. Amen. Nimewapitisha hawa mbele, lakini pia pamoja na watoto wengine, kwa sababu mtoto wangu ametoka kumaliza kidato cha 4. Ni vema aje kushuhudia kitu kama hiki kwa sababu ya kufanya inspiration. Daudi alipakwa mafuta mara tatu. Mara ya kwanza alipakwa mafuta nyumbani kwa baba yake, kwa Yese. Mara ya pili akapakwa tena mafuta, akaenda kwenye upako wa Adulam. Mara ya tatu alipopakwa mafuta ilikuwa ni kwa ajili ya kabila 12 za Israeli na waliitwa wazee. Na alipopakwa mafuta mara ya tatu hakupakwa mafuta tena kifichoni. Ilikuwa ni kwa sababu ya kutangaza lile jambo kwenye jamii nzima ijue. Kwa hiyo hata hii graduation mimi ningeweza kufanya tu nikafanya peke yangu. Tumefanya hivi kwa sababu ya kusaidia pia hawa vijana wadogo waone kwamba kuna kitu kiko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la kiroho kabisa. Mwanangu amemaliza form 4, anakuja kushuhudia graduation ya baba yake, lakini pia hapa wapo watoto, wapo watu wazima wanatamani kuendelea kusoma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na mimi kitu kikubwa cha kumshukuru Mungu ni kwamba nina mke wangu hapendi sana nizungumzie maisha yangu ya nyuma, lakini nasema nikiona namna hii nimefika hivi, nauona mkono wa Mungu mahali alikonitoa. Nauona mkono wa Mungu. Na inawezekana kuna mtu ambaye yuko hapa ana struggle kwenye kusomesha watoto. Nataka tu nikutie moyo kwamba Mungu yupo anayeweza kusaidia hata kama hujaona wanadamu wakikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mimi mama yangu amenisomesha na baadaye ndugu zangu wakaja kuingilia kati kunisaidia kwenda mbele, lakini mamangu mimi alikuwa anauza mboga. Mamangu mdogo yuko hapa anajua. Mamangu mimi alikuwa anauza mboga sokoni mpaka na staff kazi, akasema sitaki kazi nyingine. Niliposema nikubadilishie kazi, akasema mimi kazi niliyoizoea ni ya kuuza mboga. Na tukio la kipekee kabisa ambalo mimi nalikumbuka mpaka leo hii ni kwamba kuna kipindi alikuwa anaumwa na alikuwa hana msaada mwingine wowote. Aliamua kuamka asubuhi na baridi ile ya Mbeya saa 11 alfajiri, anaenda ng'ambo, mtumishi wa Mungu anakufahamu Itua kule. Anaenda kujumua mboga, alibeba lile bero la mboga asubuhi na baridi wakati anaumwa, anarudi alidondoka kwa sababu yani anaumwa, amebeba bero la mboga, ana watoto watano anatakiwa awalee. Alidondoka chini, alikaa kwa muda, alipopata nguvu akabeba tena, akaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitamani awepo hapa, lakini sasa hizi ananiambia, mwanangu mimi natotolesha vikuku vyangu siwezi kuja. Wakina mama kila siku ndio hivyo. Daktari analalamika hapa, yani wakina mama wote wanafanana. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya watu wote, ndugu, jamaa na marafiki ambao Mungu amewainua kwa ajili yangu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hata kama mtu uko hapa una struggle kwenye kusomesha watoto na wana ndoto ya kufika mbali, Mungu yupo anaweza akawasaidia. Hilo ndio jambo ambalo naweza nikawaambia ukaondoka nalo, usiogope. Mungu yupo anaweza kukusaidia. Mimi Mungu aliniinulia watu, watu wamekuwa wakinisaidia. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali mimi hata nikifika, hata Mungu akanipeleka hatua gani, sintaweza kusahau kule nilikotoka. Kwa hiyo nikimuona mtu yoyote ambaye anaishi kwenye maisha ambayo nilikuwa naishi mimi kwa kipindi kile, natarajia maisha mazuri baadaye, sijafika, Lakini ninakumbuka kule Mungu alikonitoa. Kwa hiyo hata kufika hapa, mwingine anaweza kaona kama hiki ni kitu cha kawaida, lakini kwangu mimi sio kitu cha kawaida. Ninauona mkono wa Mungu ulionisaidia kufika mpaka hapa. Ninamshukuru Mungu sana. Huyu ni mkwe wangu, amekuwa akinitia moyo sana. Ila alitangulia kupata masters. Mwaka gani ulikuwa eti mtumishi? 2017 na masters ya education. Huyu ni mwalimu. Amenitia moyo sana na ni Mungu alinipa. Mimi nawaambiaga watu pia kwamba sikuwahi kuomba Mungu anipe mke. Mungu alinipa tu mke, aliniona akajua tu huyu kwa matatizo yake haya, nikimpa mtu ambaye na hawezi kuvumilia hata tulia baba. Ajua hata endana naye. Kwa hiyo anyway, naomba niishie tu hapa, lakini ni kwamba Mungu amenipendelea sana kunipa huyu binti Black Beauty, amenipendelea sana. Alikuwa msaada. Mimi nilimpenda zamani sana. Nilimuona wakati niko darasa la 5, nikamwona ni binti wa tofauti. Baadaye akapotea. Nikaenda Mbeya Day, yeye akaenda Mpanda Girls. Tukaja kuonana wakati tunaingia form 2, nikaanza kumwandikia barua. Wakati yuko shule, barua akinitumia zikirudi nilikuwa nasoma na Geoffrey huyo hapa, Geoffrey Semi. Kwa hiyo wakati tuko shule, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa tunaandikana barua za kusalimiana. Sio una nani una Amen. Asante sana. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana sana. Naomba niishie hapo. Niwakaribishe sana sana. Kuna neno la kusema?
Bwana Yesu asifiwe. Takbir. Takbir. Sasa. Kipekee kwa moyo wa dhati na washukuruni wote kwa kuchukua muda wenu kuwa pamoja na sisi. Huu ni upendo mkubwa tumeukubali. Mungu awatunze, tunawapenda. Karibuni sana.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na Mungu awabariki sana. Kipekee pia nitambue uwepo wa mchungaji wa Edwin Nsyani. Pastor, Mungu akubariki sana kwa kuja, na uongozi wote wa kanisa la Moravian na washirika wote wa Moravian. Mungu awabariki sana sana sana.
naomba tusimame watu wa
Lakini watu wa Moravian Kipunguni B, eh?
Yes.
Amen. Yeah. Mungu awabariki sana. Asante kwa kujumuika pamoja nasi. Mungu awabariki mno. Ya, tuna majirani zetu, tafadhali naomba tuwatambue majirani. Tuombe msimame majirani, tupunge mikono. Hii majirani wamejaa wa kutosha kabisa. Mungu awabariki sana sana majirani. Ya, tuna watu kutoka ushirika wa Kisewe wakiongozwa na Apostle David Simon. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, asante kwa kuja. Na wakati huu naomba nimkaribishe moja kwa moja mtumishi wa Mungu, na nitakuwa nawatambua watu kutoka huduma ya Grand Ibada, watu watakuwa wanasimama na nikimkaribisha mtumishi wa Mungu Dr. Ipiana. Tunaweza kumshangilia Mungu, watu wa Grand Ibada tukiongozwa na daktari. Karibu sana baba. Tuomba tupungie namna hii watu wa Grand Ibada. Unaweza mkasimama kabisa. Amen. Basi mtumishi wa Mungu atamshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya Edwin Nsyani na kwa mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu kwa ajili ya mpenyo kielimu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo, na hii ni nafasi ya nadra sana kuipata. Na niweze kusema tu ni mara yangu ya kwanza kuja upande huu, na hii ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo tunayo kati ya NSYANI na familia yetu, sio tu kwenye utumishi, lakini kwenye mambo tu mengine yanayohusiana na maisha. Na tunatambua kabisa neema ambayo imekutoa kutoka ambako umetoka mpaka hapa. Biblia inasema path of a righteous man is like a shining sun, it shines bright and bright unto perfect day.
Njia ya mwenye haki ni kama jua la asubuhi linalong'aa, halipunguagi mwanga, linaendelea kung'aa mpaka siku kamilifu. Kwa hiyo ninaamini mng'ao ambao ulikuwa unaonekana sekondari hautaishia kung'aa ulivyopata CPA au kuishia kung'aa pale, unaendelea kung'aa mpaka ya masters. Kwa hiyo uzamili ya, na ukitoka uzamili unaenda nini? Uzamivu ya PhD. So kama Mungu atakuruhusu usifanye kwa sababu tumekupushi ufanye, lakini Mungu akikuruhusu uende huko sawa sawa na kusudi la Mungu. Nichukue nafasi kutambua kabisa mama mchungaji ambaye anakulea upande huu na kanisa zima la Moravia, na pia nitoe labda nafasi hii aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari yako nzima, kwa sababu ipo katikati yetu. Afanye hivyo kwa sababu ni covering, na tunatambua kabisa uwepo wako mama, na ukaribu, umuombee kijana wako. Karibu mama. Amshangilie Mungu kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Basi mimi kabla sijaomba, nami ni kutie moyo kwamba safari ambayo umeianzisha ni njema, lakini tunakushukuru kwa ajili ya hatua hiyo uliyoifikia. Nasi kama kanisa tunapata heshima tunapokuwa na watu wasomi. Tunajua elimu hiyo haiwezi kukusaidia we peke yako, italisaidia na kanisa pia. Ndicho tunachoamini. Kanisa linapokuwa na watu wasomi, hata mambo yao yanaenda kisomi. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, na Mungu aendelee kukuinua zaidi na zaidi, ili ndoto yako ifike pale unapotamani ifike. Tunaamini kwamba hiyo ni chachu na kwa wengine ambao wanatamani kufikia hatua hiyo. Unajua mtu anaweza katamani alafu akaona kwamba haiwezekani, lakini kumbe inawezekana. Kinyenyekea, Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe tusimame, tumheshimu Mungu ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu uliye hai, mfalme mwema. Sante Baba wa rehema, sante Mungu wa uzima, sante Jehova, wewe uliye kimbilio na msaada wetu wa karibu. Tazama Mungu, umetukutanisha mahali hapa kwenye nyumba ya mtumishi wako. Tumekula na kunywa mezani. Tazama Mungu, kuna kitu kilichotukutanisha mahali hapa. Ni kwa sababu ya Edwin ambaye Mungu ameenda kufikia hatua fulani katika masomo yake. Nasi Mungu tunakuinulia utukufu kwa ajili ya haya ambayo Mungu umeenda kuyatenda kwa ajili yake. Si kwa akili zake wala si kwa ufahamu wake, ila Mungu ni kwa sababu ulikuwa pamoja naye. Inawezekana walianza wengi, lakini wengine hawajafika mwisho kama hapa alipofikia yeye. Lakini yeye kwa mkono wako na kwa neema yako Mungu ameweza kufikia hapa, na ndio maana tumekula na kunywa hadi tumesaza. Baba, tunasema asante Mungu wa utukufu. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya muujiza huu ambao umeufanya. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu umeenda kumwezesha hata katika kazi ambazo anazo ngumu, kazi za huduma mbalimbali, lakini bado Mungu umeenda kumheshimisha kwa ajili ya masomo yake, mfalme mwema. Nasi tunakuinulia utukufu Mungu wetu uliye mwaminifu. Tunasema asante kwa ajili ya muujiza huu ulioutenda, mfalme mwema. Mungu, endelea kuonekana katika maisha yake, endelea kuonekana katika elimu yake, endelea kuonekana katika ndoto zake. Usinyamaze katika kiu yake Mungu. Endelea kujitwalia utukufu kwa ajili ya maisha yake, endelea kujitwalia utukufu kwa ajili ya huduma aliyonayo, Mfalme mwema. Zaidi ya yote Mungu aendelee kupungua ili utukufu wako uendelee kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunamkabidhi mikononi mwako Mungu uliye mtakatifu. Endelea kuwa msaada wa karibu kwake, endelea kuwa kimbilio na msaada kwake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako. Tunaomba endelea kumuinua mtumishi wako huyu, endelea kumtengeneza mtumishi wako huyu, endelea kumpaka mafuta mabichi mtumishi wako huyu, mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Umesema usimwache elimu aende zake. Ndivyo Mungu tunaamini kwamba wewe Mungu unatuwezesha katika yote tunayohitaji, si kwa akili zetu, bali ni kwa ajili ya kukutegemea na kukutumaini wewe. Ninaamini mtumishi wako aliendelea kukutegemea na bado anaendelea kukutegemea. Tunamkabidhi mikononi mwako na tunakabidhi na elimu yake aliyoifikia, na bado Mungu anatamani afike mbele zaidi. Tunaomba Mungu umuwezeshe, mfalme wa amani, umuinulie watu wa kumtia moyo, umuinulie watu wa kumshika mkono ili aweze kufikia hatua anayoitamani kuifikia katika jina la Yesu Kristo. Ninamfunika kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na eneo hili ninalifunika kwa damu yako Yesu Kristo, maana umesema pendaneni ninyi kwa ninyi. Ndivyo Mungu unavyofurahia unapoona tumekaa pamoja tena kwa umoja. Asante kwa ajili ya familia yote iliyoko mahali hapa. Mungu, ninaomba endelea kuwabariki, endelea kuwalinda na kuwatunza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi tunamtukuza Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wa mchungaji na Baba Dr. Ipyana. Mungu awabariki sana. Kwa naomba tafadhali sana, kuna keki hapa. Naomba kaka Edwin Nsyani kwa haraka haraka atatukatia hapa. Kizuri kabisa. Tunaiombea keki hiyo kwa jina la Yesu Kristo, imekuwa hivyo. Amen. Tuomba tusaidie na kisu tafadhali. Tatu, keki inakatwa. Kwa namna hiyo, makofi na vigelegele. Wapi vigelegele?
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Shuhuda zako
Haya, shika champagne tafadhali, faster fast. Wale wataalamu wa champagne.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Media wote tuko sawa. Champagne tafadhali.
Baba,
Wataalamu wa champagne wako wapi? Wataalamu, choga huyo hapo.
nimekuja kushukuru.
Faster faster.
Umefanya mengi,
Hapa kila kitu kitaisha ila kwa wakati, kwa neema ya Bwana.
nipokee Baba,
Utakula keki vizuri na utashiba.
nikulipe nini kwa yote umefanya, Baba yangu, nikulipe nini kwa yote Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki.
Mwambie Bwana.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina niseme nini Baba?
Asante sana.
Hey, niseme nini?
Dada Sofia yuko wapi? Dada Sofia, Sofia
Amina.
Furaha yuko wapi?
Naomba usogee hapa mtumishi wa Mungu Madam Furaha. Ya wakati huu Madam Furaha tusaidia kushika hiyo sahani, na Mama Edwin Nsyani, Mrs. Atu Edwin Nsyani atatusaidia kumlisha. Champagne imeisha mwagika. Hii ni ishara. Yeye champagne inatokea kama damu ya Yesu kabisa. Bwana ni mwema. Imekuwa damu ya Yesu kabisa katika jina la Yesu. Sasa wakati huu naomba nimkaribishe Mama Edwin Nsyani, atakwenda kumlisha Nsyani. Hii ni ishara ya pongezi. Nsyani mwenyewe amekiri hapa, anashukuru Mungu kwamba alimpa mke namna hii, amemtia moyo sana. Mpaka anafika hapa alishasukuma sana. Sasa inabidi mlishane sasa. Na wewe namshukuru Mungu, nasema asante mke wangu kwa sababu ni Naomba nawe ulishe sasa mama. Kazi yako kwa kweli sio ndogo. Kama tumekula hivi. Sijui. Wengine tunafikiri hata kesho hatuli tena. Ya sasa kwa sababu ya mambo ya njaa tena, njaa ina adabu kabisa. Hata kama umekula na ule umeshiba unashangaa. Ehe. Namna hiyo. Anaipa. Namna hiyo. Hallelujah. Basi wakati unaomba mtumishi wa Mungu atakuwa analisha watumishi wa Mungu, Daktari na Apostle na Geoffrey Sema, yuko wapi? Wako wapi jamani wanatuwakilisha? Ehe. Amen. Apostle Daudi. Huyu ni Daudi kama jina langu. Daudi Mwambungu, Daudi Simon Mwambungu, Mungu akubariki sana. Jamani, baada ya hapo sasa wengine mtakuja kupata kipande chako. Wakati huu sasa naomba nikaribishe kwa haraka haraka ukiwa na neno la shukurani, mkono wa pongezi kwa chochote kile ambacho umejaliwa nacho, tafadhali. Wale wasaidizi wangu wako wapi? MC Moto Moto, unaweza ukapenda kuniita hivyo. Jina lingine la hafla kama la kazi kama hizi. Sio, unaweza kumpigia Yesu makofi wakati tunajiandaa sasa kwa ajili ya kutoa sadaka yako, chochote kilicho nacho, na kama una zawadi tafadhali unaweza kusogea hapa. Furaha na Dr. Hilda, tafadhali nisaidie kwa chombo chochote hapa, naomba mnisaidie hapa, maana inabidi nianze kuchukua wasaidizi wangu. Namna hiyo. Basi mtumishi wa Mungu kipekee zaidi tukupatie.
Kwako naishi, ninakwenda na kuwa na uhai wangu. Umekuwa kimbilio langu, msaada wangu nyakati zote. Ni wewe, wewe ni Jehova Nisi, Mungu bendera yangu ni wewe. Uliniponya nilipoumwa, ulinipa chakula. Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, nami msaada wangu, ngome yangu ni wewe, kimbilio langu Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hata kama hauna chochote, unakuja tu kupongeza ndani, unapita kwa haraka haraka, unamshukuru Mungu pamoja naye, unampa tu mkono wa pongezi kama tunamtukuza Mungu pamoja na wewe. Hongera sana Bishop Edwin Nsyani.
Kuna wengine hapa ndo mnajiunganisha hapo hapo.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu.
Sadaka hii inakuunganisha kufanya kila jambo kinabii. Unajua kuna sehemu imeshindwa kupenya kielimu. Kwa hii sadaka Mungu aliyemwezesha Bishop Edwin Nsyani atakuwezesha na wewe katika jina la Yesu.
Prayers we made in tears, you didn't despise. Lord, you've come in public to testify. Prayers we made in tears, you didn't despise.
Watoto wako wakavuke kielimu kwa jina la Yesu.
Lord, we've come in public to testify.
Ndugu zako, wadogo zako wakavuke kielimu kwa jina la Yesu.
Siwezi kusimulia Baba, this is all for you. Siwezi kueleza.
Naomba tufanye haraka haraka sasa tunamaliza.
This is all for your grace.
Naamini hao ndio wa mwisho.
Ai Mungu wangu, ai Mungu wangu, nimerudi kushukuru.
Kila pepo linalozuia watu kielimu limevunjika, limetolewa na kurudi lilikotoka kwa jina la Yesu.
Umeendelea kutukutanisha siku mpaka siku, umeendelea kujibu hili na lile na lile, umeendelea kuachilia majina mapya. Arianene sandele brande sanama. Umeendelea kuachilia kimo na maarifa, umeendelea kutanua huduma yetu Baba, umeendelea kulinda watoto wetu Mfalme. Ayelale la sabra namae. Tuliposafiri tulisafiri salama, tulipotembea hakutukuanguka barabara. Tumerudi kushukuru Baba. Hayaya, pokea heshima na utukufu wote, maana si Dr. Ipyana na mke wake, wala si watu waliomzunguka, ni wewe.
Imeisha hiyo. Nimesikia sasa, imeisha hiyo, imeisha. Imeisha hiyo.
Kwani unafikiri ni pumzi yangu Bwana? Hata pumzi kwenye mapafu ni wewe Baba. Sikia ibada yangu.
Amen. Asante sana Ndige. Mungu akubariki sana. Sasa wakati huu naomba namkaribisha Edwin Nsyani, neno la mwisho kabisa, dakika moja tu. Amen, dakika moja tu, alafu nitafunga mwenyewe kwa maombi. Si sawa? Semeni amina watumishi wa Bwana. Au mtaki tuondoke? Amina. Mtumishi wa Mungu, nasikia kuna raundi ya pili. Basi nimkaribishe nisipoteze muda. Karibu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kushukuru. Sina maneno mazuri ya kusema. Washukuru watu wote kwa kuchukua muda wenu kuja. Najua moja ya resources ambazo ni kubwa sana ni muda. Mtu akikupa muda wake sio kwamba hana vitu vya kufanya, ni kwa sababu amekuthamini. Kwa hiyo ninatambua sana huo muda ambao umeupoteza kwa ajili yangu, na mimi na quantify kwamba ni upendo ambao siwezi kueleza. Ni upendo ambao uko ndani ya Kristo. Mungu awabariki sana. Karibuni sana nyumbani, ambao ni mara ya kwanza kufika, karibuni sana sana.
Amina. Asante sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amina. Kwa wakati huu naomba tu niwashukuru watu wote sana kwa upendo wenu, watumishi wa Mungu wote, kwa maneno yote ambayo yametoka kwenye vinywa vyenu. Tunaamini na yote yanafanyika kuwa mwili. Na wakati huu kwa heshima hii naomba niombe kumshukuru Mungu na kumaliza hafla yetu. Sio kwamba tunamaliza hapa, ila tu rasmi, na kama utasikia kubaki tutaendelea kubaki na wengine tuwaruhusu waende. Baba, tunakushukuru, tunakuheshimu. Asante kwa neema hii ambayo umetupa ya kuvuka kwenye ngazi za kielimu kupitia mtumishi wako Edwin Nsyani. Na saa hii tunakushukuru kwa hafla hii, kwa yote ambaye Mungu ana shida yote ya kimasomo ya kielimu, tunaomba hii neema ikawa ya kurudi, iende kwake, ikamfunike na akapenye katika jina la Yesu Kristo. Kamwinulie msaada kutoka Sayuni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakutakuwa na mlango wala geti wala kizuizi wala ukuta wa namna yoyote kwa shukurani hii, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tumeamini, amen. Uende kwa amani kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna ajali, hakuna mabaya, hakuna uharibifu wa namna yoyote utakaokupata. Maana mabaya hatakupata wewe katika jina la Yesu Kristo. Tuseme, for you have preserved my soul. You have preserved my soul from death, my eyes from tears, and my feet from falling. Umeiponya nafsi yangu mbali na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Haleluya. Bwana amekuponya mbali na mauti, macho yako mbali na machozi, na miguu yako mbali na kuanguka kwa namna yote katika jina la Yesu Kristo. Huo ni msemo na neno ambalo Mungu ametupa kupitia Grand Ibada. Amen. Tunakiri kila siku, kila wakati, ili lifanyike mwili. Amen. Uende nalo usiku wa leo. Umebarikiwa sana. Kama ukijisikia kuendelea unaweza kuendelea, lakini wakati huu sasa rasmi tumesha Bwana hongera sana, nasi tumemaliza sherehe yetu. Ili mtangazo kutoka kwa Edwin Nsyani kupitia kwa MC Moto Moto wa siku ya leo tu, lakini MC wa jioni, wa bei ya jioni. Mungu awabariki sana. Hana bei, ni ya jioni tu. Mungu awabariki.
Kwa yote Bwana tumekuchagua.
Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho.
Rasmi sasa unaweza ukaendelea.
Sata kitabakosh. Shetana sina andaba. Be free in the process of God.
Oh, ni huyu. Eh? Kabisa. Mungu amesema haiwezekani. Ah, Veneranda.
I can't hear you. Come again. Mwamba ni Yesu. I like this part. Kama si mkono wako, kama si mkono wako, kama si mkono wako. 1, 2, 1, 2. Nimesimama juu ya umenitenga na dhoruba, Bwana Yesu. Nimesimama juu ya mwamba palipo na nafasi, yeah. Kama si huruma zako, kama si rehema, Tena sauti, come on. One, two, umeniinua. Umeniwe. Meni. Meniwe. Kama si rehema zako. Mwangalie mwenzako afu mwambie kama si rehema za Bwana. Mwangalie tena mwambie kama si rehema zake. Mwambie kama si mkono wake.
Bwana yo yo, Bwana yo yo yo, Bwana yo yo yo, yo yo, yo yo, Bwana yo yo yo, Bwana yo yo yo, Bwana yo yo yo, Bwana yo yo yo, yo yo, yo yo. Yote lokola pumuzi ya sifu Mungu Baba.